Young Africans tumeandaa event maalum ya kufurahi. Tarehe 5 mwezi wa 5 tumeandaa event maalum ya kufurahi. Upande wangu wa kushoto hapa yuko mtaalamu hapa. Kwa watu ambao mnajua huyu bwana, mnamfahamu vizuri ndugu yetu Koi, mtakuwa mnajua anatokea kwenye tasnia ipi. Sasa tukasema tumefurahi na lazima tukaonyeshe furaha yetu. Kwa hiyo tumeandaa Wananchi Comedy Festival tarehe 5 kwa ajili ya kwenda kufurahi. Sasa tunakwenda kufurahia nini? Ni Wananchi Comedy Festival, njooni tuwacheke. Turudie hapo. Wananchi Comedy Festival, njooni tuwacheke.
Tuwacheke
Wote waliokufa kiume, kilele chao cha kuchekwa ni tarehe 5.
tarehe 5. Yeah.
Mashujaa wote waliokufa kiume, kilele chao cha kuwacheka tarehe 5. Wote Afrika nzima. Wote. Ukiona wewe ulikufa kiume, hujaua mwanaume umekufa kiume, tarehe 5 una shughuli ya kuchekwa na Yanga. Tarehe 5 una shughuli ya kuchekwa na Yanga. Tumeandaa Wananchi Comedy Festival. Hii ni siku yetu ya mashabiki wanachama wa Yanga wote kukutana mahala. Maana toka jana tumetumia message, bwana hakuna kapati fulani hivi tukafanye. Kaambia tunaandaa event moja maalum, tukutane wote, tucheke, tufurahi. Lakini tunafurahi na tunawacheka pia waliokufa kiume. Kwa hiyo Bwana Koi, nitakukaribisha utupitishe kidogo. Tarehe 5 wa Tanzania, hususan mashabiki wa Young Africa, mashabiki wenye furaha zaidi, wategemee nini kutoka kwenu? Mmejiandaa na nini? Naamini hii ndiyo event ya kwanza kwenye tasnia ya football ambayo imechukua comedians kuja kufanya nao shughuli. Kwa hiyo tunataka uwaelezee mashabiki wa Young Africans wajue mmeandaa kitu gani na nini tutarajie kutoka kwenu siku ya tarehe 5 inshallah. Karibu. Sogeza tu kiti.
Asante sana. Mtu wa nusu finali huo. Anyway, asante sana waandishi wa habari. Mimi binafsi nipende kumshukuru Mungu kwa siku ya leo. Ni siku ambayo tumeifikia lakini hatujaifikia kinyonge. Ni siku ambayo tumeifikia na taarifa na kitu cha kipekee sana, kwa sababu kama alivyosema Ally Kamwe hapa kwamba ni mara ya kwanza mnaripoti nusu finali. Mara ya kwanza, experience kubwa sana. Na the same experience ni mara ya kwanza mnashuhudia mara ya kwanza. Wewe umesema tangu kizazi hiki, si ndio? Tangu Tanzania ipate uhuru 61, kwa mara ya kwanza stand up comedy inaingia kwenye mpira.
Safi sana.
Na imeingia kihistoria.
Sawa.
Imeingia ikija kusherehekea jambo kubwa sana. Yawezekana tungeweza kuwepo kwenye ushindi wa kawaida kawaida tu au hatua za kawaida kawaida tu za kimpira, lakini tumekuja kuingia kwenye hatua ambayo ni ya kihistoria, kwa sababu si wenyewe tunafanya mambo ya kihistoria. Ukiangalia stand up comedy Tanzania jinsi gani ilivyokuwa, isingeingia kwenye mpira na ushindi wa kawaida wa ligi sijui wa nini, hapana. Inatakiwa ushindi fulani ambao unaacha historia, unaacha alama. Kwa hiyo Wananchi Comedy Festival ipo hapa kwa ajili ya kukumbusha kwamba hili jambo lililofanyika sio la kawaida, na ndio maana lilihitaji wataalamu kwa ajili ya kuwacheka watu. Tungesema tu tuambie mashabiki wa Yanga, jamani, tuwachekeni jirani, lakini imeonekana kwamba inahitajika hadi wataalamu ambao ni specialized kwa ajili ya kufanya watu wacheke. Sasa ili tuweze kuwacheka vizuri, inabidi kuwepo na watu ambao wanatuongoza kwenye kuwacheka hawa watu. Ni sawa sawa ili tuweze kuqualify kufika hatua kubwa zaidi kinchi, tulihitaji Yanga iwepo kutuongoza kuingia nusu finali.
Tuongoza.
Kwa hiyo ndivyo ilivyo kwenye stand up comedy ambayo itafanyika Wananchi Comedy Festival. Tumejiandaa. Ukiongelea habari ya stand up comedy, ukiniona mimi unaiona Tanzania. Ramani kubwa kabisa ya stand up comedy Tanzania. Kwa hiyo unapotuona sisi kwa ajili ya jambo maalum, unajua hata jeshini kuna mission maalum.
Sisi tunachekesha kila siku, maisha yetu ndo hayo, ndo kazi yetu. Lakini inapokuja mission maalum huwa tunajiequip mara 100 zaidi. Yaani hapa kama sisi tulikuwa tunachekesha watu kwenye level ya 90%, tunaenda kuongeza inakuwa 20, 100, 100, 1000% kwa sababu tunaenda kuchekesha kwenye mission maalum. Unajua huwezi kucheka kama hauna kitu kinachokufurahisha ndani, eh? Tunasema kinachotoka nje, tunachokiona nje ni kile kilichokujaa ndani. Majirani zetu wanaweza kujitahidi kufurahi na wenyewe, lakini when it comes to furaha ya kweli tutaiona inayotoka ndani. Yaani hii inatoka ndani kweli, au hii anatufekia, huyu anatudanganya, anataka kutuosha nje kwamba ana furaha. Sasa wananchi tunaenda kuonesha jinsi gani furaha yetu ni ya kweli na inatoka ndani kabisa, kwenye kilindi cha moyo. Ogopa sana ikiwa ni kilindi. Ikiwa ni kilindi, yani hilo ndo neno pekee.
Neno Kilindi, bold neno Kilindi. Na ukisema Kilindi unikumbusha kusini, Mtwara.
Ndani kabisa chini kwenye chemchemi ya furaha yako inaenda kutoka kile kicheko cha kumcheka jirani. Unajua bwana, ogopa sana mwanaume anapojisifia amekufa. Eti nimekufa kiume. Hiyo ni sifa mbaya. Watu wanakufa vitu vingi sana alafu wanalia. Wewe una sifa, unafurahia, nimekufa. Watu wanasemaga nimepona, ila sio kufa. Yaani ukianza kuona wajisifia kifo, wewe unasubiria hukumu.
Kweli.
Sasa baada ya kifo ni hukumu. Kwa hiyo Wananchi Comedy Festival with the best comedians. Tunaongelea best comedians. Hatuwezi kwenda kwenye timu iliyoingia nusu finali, best team ikaja na comedians wa ajabu ajabu tu, comedians tu no, smart comedians, best comedians ambao wanajua kazi wanaoifanya. Kama Yanga ilivyofanya kazi bora, inahitaji comedians ambao watafanya kazi bora katika kuwacheka wale waliokufa kiume.
Sahihi.
Kwa hiyo siku ya tarehe 5 Wananchi Comedy Festival tunawaita wananchi wote. Sasa hapa kwenye wananchi wote tuna include hadi waliokufa.
Ndio.
Waje tuwaoneshe kwamba ukifurahi unatakiwa kufurahi hivi. Yaani kama tunavyoonyesha mfano kwenye kuingia nusu finali, tunatakiwa tuoneshe hadi mfano wa jinsi ya kufurahi. Unajua wenzetu wanapataga viushindi fulani hivi vya kufurahia, lakini kuna jinsi ya furaha yao ina misi. Somewhere somehow ina misi. Sasa tunatakiwa tuoneshe jinsi hata ya kufurahi kwamba unapoingia nusu finali ukifurahi hivi ndio inatakiwa kutuonesha kwamba umefurahi. Yaani hii ni jinsi ya kutuonesha wewe kweli umefurahi. Sio unafurahi alafu tunaona kabisa wewe ni unailazimisha furaha, unakuwa Lady Jaydee. Nailazimisha furaha ingawa moyoni na majonzi.
Ngawa moyoni na majozi, nani wa kunifuta majozi?
Hiyo ni tabia ya kufa kiume.
Hapo kwenye nani wa kunifuta majozi unaweka Yanga mbele.
Angalia, usiendelee hapo. Yanga hapo inakaa. Sasa hii event itakuwa ni maalum kabisa kwa ajili ya kuwacheka watu waliokufa kiume, lakini pia ni event maalum kabisa ya kusherehekea.
Ungefuta majozi.
Sasa wewe kama mwananchi ambaye una furaha ya kweli, furaha ambayo iko ndani, tunataka tukaitoe sasa nje ionekane kwa jamii nzima na Afrika Mashariki na Kati, waweze kushuhudia kwamba Tanzania kuna timu ambayo imefanya vyema na inaonesha furaha yake hadharani. Kwa hiyo tumeandaa hii Comedy Festival ambayo itafanyika JNICC, Julius Nyerere International Convention Center. Kwa nini tunafanyia Julius Nyerere International Convention Center? Mtu pekee aliyewahi kutengeneza historia kubwa nchini hapa ambayo itakuja kufutika ni Nyerere. Kwa hiyo sisi hatuwezi kutengeneza historia kubwa hivi afu tukafanya ukumbi fulani chochoroni hapo. Kwamba jamani tunafanya comedy festival sehemu fulani, sehemu ambayo haielezeki. Tunaongelea sehemu ambayo ni international kwanza Convention Center, alafu hii hapa ni Julius Nyerere. Yaani mtu ambaye historia yake itakuja kufutika. Tanzania kila tunapotengeneza historia yoyote, historia ya kwanza tunayoikumbuka ni ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kutufanya tukawa huru. Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo tunaenda kufanya ukumbi wa kimataifa ambao huu ukumbi utakuwa na watu takriban 3,000 mpaka 4,000 ambao wamekaa chini wanasubiria kucheka na kuwacheka jirani zetu. Sasa tickets zitakuwa zinauzwa kwa shilingi 15,000, hiyo ni regular, shilingi 30,000 kwa VIP, shilingi 50,000 kwa special VIP, ambao naamini hapa kuna watu watagombania sana 50,000 hii. Huwezi kuwa mshindi wa kuingia nusu finali afu kataka kuwa regular.
Kweli.
Sio, unanielewa? Yaani hapa nadhani hapa ndo tumevutana sana kwamba hao watu wote ni VIP bwana. Haiwezekani kukawa kuna regular. Regular ni wenzetu, wako regular sana. Wanafanya mambo regular sana.
Kweli.
Kufa kufa ni regular sana. Kwa ma VIP tutakuwepo pale JNICC kwa ajili ya kucheka, na tutakuwa na comedians of course, comedians wa kutosha ambao ni Watanzania ambao ni wanaitwa local international. Wanafanya nyumbani lakini ni kimataifa. Yaani level za utendaji wa comedians hawa ni za kimataifa japokuwa wanafanyia hapa nyumbani. Hata sisi tumewaita wale jamaa wamekuja hapa Mkapa, tumewaonesha kwamba tuko nyumbani lakini tunawaonesha tuko kimataifa, kwamba tunashinda kwenda kimataifa zaidi.
Sahihi.
JNCC na ticket price zitakuwa ni hizo. Sasa naomba niwatajie sehemu ambazo tiketi zitakuwa zinapatikana. Tutakuwa tuna tiketi GSM Msasani Mall. Tutakuwa tuna tiketi Nilipe app ambayo ni application ya kwenye simu. Tutakuwa tuna tiketi DM Cafe pale Palm Village. Tutakuwa na tiketi Mark Juice Sinza Africa Sana. Tiketi zitapatikana Salmanda Tower GSM, Yanga makao makuu ambapo hapa ndio tulipo hapa. Mimi naamini tiketi nyingi zitauziwa hapa kwa sababu mashabiki wa Yanga, wananchi, watu wenye furaha kuliko watu wote.
Sahihi.
Yaani sasa hivi ukionekana mtaani, yaani hata baba mwenye nyumba yako akikuona anakudai kodi lakini anashindwa akudai vipi kwa sababu anakuona furaha yako sio ya kawaida. Sasa huyu jamaa mbona ana furaha kama vile ameshamaliza kodi?
Yaani
Lakini yaani furaha yako inamfanya mtu mwingine anarudi nyuma sana kujifikiria kwamba hii furaha sio ya nchi hii tu. Hii furaha inaambukiza mataifa jirani na mataifa jirani na mataifa jirani. Yaani Afrika Mashariki na Kati wote tunatakiwa tuione hii furaha ikitokea hapa. Sawa? Kwa hiyo hapa patakuwa ni sehemu moja wapo ambayo tiketi zitaenda kwa wingi, lakini pia itaonesha ni watu ambao tunajua ni nini tunakifanya. Mimi nasema hivi, nusu fainali haufiki kizembe.
sema.
Yaani ni sawa sawa na tajiri yoyote unayemuona ana hela. Usije ukasema eti kafika tu pale. Ukimchunguza vizuri kuna kazi kaifanya ambayo ndio Yanga wamefanya.
Niwakumbushe tu kidogo, nyie waandishi wa habari ndio watu nyie najua hii taarifa mnayo, nyie ndio mlimrekodi mtu akiwa anaongea, tunakwenda Morocco, tutakwenda kutinga nusu finali, si nini? Basi kumbe itakuwa alielewa vibaya. Jamani, niwaambie tu kitu kimoja cha kwanza kabisa ambacho nataka niwathibitishie kwamba siku hiyo kazi yetu tutakuwa tumeenda kwa ajili ya kuwacheka. Hii ni timu ya wananchi na uzi wetu tunaujua wa kimataifa ule wa haya, si ndio? Tunaujua. Ni tofauti na jezi za wenzetu ambazo wenyewe huwa anaingia ndani ya design Whozu wanampa kaki anauza. Sisi tuna uzi wa maana. Na nataka niwathibitishie watu wote mlioko hapa, kuanzia waandishi wa habari mpaka walioko mtaani mpaka makolo wenyewe, shangilieni, nchi imepata uhuru. Nasema nchi imepata uhuru kwa sababu Tanzania ilikuwa haijawahi kupata uhuru. Iliyopata uhuru ilikuwa ni Tanganyika. Ya, ndio ilipata uhuru mwaka 1961.
Exactly.
Ya, sio Tanzania. Sasa hivi Tanzania imepata uhuru kupitia kwa Young Africa. Sasa hivi tutatembea vifua mbele, watu wote wanaijua Yanga ni nini. Niwahakikishie tu kwamba tunaenda kucheza South Africa. Kule South Africa tunapoenda, tunajua ni maarufu sana kwa mapiano. Simba pale kuna vijana wenye uwezo wa kudance, tukawabeba, tukaenda nao kwa pamoja. Saido na Bale kwa vizuri kwa mapiano wale. Ya, tukawachukua tukawatumia hata kabla game kuanza zile siku mbili pale, tukaandaa bonanza. Kuna kazi nyingi. Kivumbi pale wanaenda watu wenye vipaji, sema hawajatoka tu. Ya, kwa hiyo niwathibitishie kwamba mnahitajika kwa wingi siku yote tukawacheke. Mtu akifanya makosa achekwe. Hatuna muda wa kulealea. Achekwe tena achekwe kweli kweli. Nasema hivi, mimi kabla ya siku yenyewe tarehe 5 nitakuwa natembelea majumbani mwao kuwacheka. Sisi wananchi, na wananchi ana haki kuongea chochote nchini. Jamani, ni aibu. Ni aibu iliyoje, tuvumilia vya kutosha. Mpaka tunaita watu hivi kuwafikisha hadi mikoani. Unajua kuna watu wako Kigoma, kwa Waha, wanatafuta pa kusemea, hawana, lakini msemaji wao ndo ni mkoa hapa leo, mtoto kutoka Kigoma. Nasema hii ni aibu, inatakiwa wachekwe. Kuna adhabu zingine sio mtu paka apigwe. Sababu huwezi kuwapiga ni watu wazima. Ovyo. Ni watu wazima. Sio lazima paka tuwapige. Sisi tutakachokifanya ni kuwacheka, tutajumuika kwa pamoja. Na uzuri tumeona haiwezekani tuwacheke peke yetu. Unasemaje boss koi?
Yeah.
Hatuwezi kuwacheka sisi peke yetu. Tunalo kundi kubwa ambalo linahitaji kuwacheka hawa watu. Kwa hiyo tukutane pale ukumbi huu hapo.
JNCC.
Ya, kwa pamoja, lipia kiingilio chako, uje tu enjoy, tuselebuke. Mimi nisiongee mengi. Nataka nimkaribishe ndugu yangu mwingine aje awashauri Simba wafanye nini kwa sasa. Ya.
TX Dula mnyama.
Karibu ndugu yangu.
TX Dula mnyama.
Njoo kwenye mic kwanza.
Kama ushai kumwambia binti yote unampenda akakwambia ana mtu, mtu mwenyewe ndo mimi sasa. Kauli mbiu ni hii hapa, nusu fainali sio ya kila mtu. Sawa? Kwa hiyo ni washauri wenzetu ambao wanaishia robo. Sawa?
Washauri.
Zile hela wafanye biashara. Waache tamaa. Wafanye ya kande tu. Kwa hiyo wanaziita kande nyekundu. Au wenzetu wanauza kande. Au kande zinazocheza mpi? Hawapigi hela. Kwa hiyo tarehe 5 mwezi huu wa 5 ni Ijumaa. Si ndio? Tutafika pale kwa ajili ya kuwacheka. Si ndio? Na sisi tuko tayari kuwacheka. Tukiwaendekeza wale hawatajifunza. Kwa hiyo tutawacheka sana. Mimi mzee wa ushauri nitakuwepo, si ndio? Niko na wenzangu kibao, hawana namna wale, itabidi wachekwe tu, si ndio? Kwa wananchi naomba tufike kwa wingi. Lengo kubwa ni hilo, kuwacheka tu.
Kuwacheka. Yaani usije ukasema oh, wameandaa comedy show sijui ya kutafuta hela. Hatutafuti hela. Tunataka kuwacheka watu. Yaani hii ndio show pekee iliyoandaliwa, madhumuni yake ni kumcheka mtu.
Sahihi.
Alafu kingine pia ni shauri.
Ni hatari.
Unajua uganga unalipa. Wekundu na uganga vinaendana. Sasa wasiloge wabongo, kama wanaloga waloge Waarabu, si walogaji wale. Kwa watachekwa sana. Mimi nadhani tutakuwa mashahidi wazuri.
Sahihi.
Tarehe 5 tutaonesha jinsi ya kuwacheka watu. Kwa tufike kwa wingi wananchi.
Sawa.